Za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote. Eramasika ya na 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 bosa. Siku zote. Neema ya Yesu mbele zako, nani kama wewe Mungu wetu? Magonjwa yanaisha mbele zako, yeah. Nani kama wewe Mungu wetu? Uteka unaisha mbele zako. Nani kama wewe Mungu we? Magonjwa yayeyuka kwenye huo mlima tukipanda. Nani kama wewe? Eranana masikataya milima ya yeyuka mbele Baba, nani? Erakateria mama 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 ya milima kwenye uwepo, nani kama wewe? Erababa sekataya na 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 milima ya yeyuka mbele, nani kama wewe Yesu wangu? Yeah. Tufani ya simama mbele zako, nani kama wewe Yesu wangu?
Yes, Lord.
Bahari ya kutii mbele yako, nani kama wewe Mungu? Milima ya yeyuka yerakatatatasayane kwenye uwepo wako Bwana hatutoki kama tulivyokuja. Milima erananananamasaya hiyo ni uteka erakatatataso yeah! Milima ya yeyuka mbele, we do not come out as we came, Lord. Eranananabasaya rakakakasaya milima. Just one encounter, one encounter, one encounter changes me. Yerakataya rakakaya. Just tell him, Lord, in your presence.
Tunakupigia makofi ya shukurani Mungu wa Israeli. Asante kwa kuwa umetupa nafasi nyingine katika jina la Yesu, tukiomba na kushukuru na kukuamini Yesu. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefunga? Punga mkono kwa uaminifu waliofunga. Hey, haleluya.
Siku ya kwanza leo, kesho ya pili usikose. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa vyombo hawafungagi. Vyombo vinataka upako pia. Bwana Yesu, umefunga. Mungu akubariki. Vyombo vinataka pia upako jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good.
All the time.
Nirekebishie mic yangu, sijui kama Pastor Moses, naona hiyo ndio ile ni 66. Badilishie mic. Wakati tunakaa tutatoa sadaka mwishoni. Hallelujah. God is good. All the sana nitakuwa na maelekezo tu ya jinsi ya kuhakikisha maombi yako yanajibiwa kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Ama nini unatakiwa ufanye ili maombi yako yajibiwe kwa wakati. God is good all the times. Mungu ni mwema. Chukua Biblia yako, chukua notebook. Mwaka wetu unaitwa mwaka wa nafasi nyingine. Andiko letu ni Ayubu 14 mstari wa 7. Biblia inasema, kwani yako matumaini, mti ujapokatwa utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yako matumaini, mti ukatwapo utachipuka tena. Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akakujulishe vitu vichache kusudi tunapokwenda kuingia katika kuomba ama kumaliza funga yetu hii ya siku ya kwanza, Mungu akafanya jambo jipya katika mwaka. Kwa nini tunafunga? Tuanzie hapo. Tunafunga kwa sababu kuna mambo ya kiroho hayawezekani kutokea katika ulimwengu wa mwili isipokuwa mwanadamu amefunga na kuomba. Kufunga maana yake kuna vitu unavikatisha ili ulimwengu wa roho upate nguvu katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kufunga tunakofunga ni kwa sababu kuna mambo tunayapush ama tunayasukuma kutoka katika ulimwengu wa roho kuyaleta katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapojikomiti siku hizi 21, ambapo mwezi wa sita tutakuwa na siku 40 kama sio 60. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitujalia mwezi wa sita tutakuwa na siku 40 ama 60. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunatengeneza mwaka ambao ndani yake umebeba miaka mingine. Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu nyinyi mnayo nguvu. Na mahali hapa vijana mpo wengi. Kwa hiyo kipindi hichi cha ujana ni kipindi cha kuwekeza. Ukiwa ni mtu unayefuatilia mambo mengi utakuja kugundua ukifika miaka 65 hata kuchangia damu hospitalini huruhusiwi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna miaka hata kufunga haushauriwi kuendelea kufunga ukifika hiyo miaka. Hivyo kwa kipindi hichi ambacho afya yako, damu yako bado changa, unashauriwa kufunga sana, kuomba sana, kwa sababu katika kufunga kuna kulazimisha majibu, sio tu kutengeneza. Funga zinalazimisha majibu. Funga zinatengeneza upako. Mafuta ya kiroho ama kile kitu tunachoita upako, anointing, inatengenezwa katika fasting. So when you are fasting, you are building anointing. Upako ni uwezesho sehemu ambayo kiukawaida usingeweza, mafuta yanakuwezesha. Kwa hiyo unapofunga unatengeneza kiasi kikubwa cha mafuta ya uwezesho. Kwa hiyo ukiona mtumishi anatembea na mafuta ya upako, anatembea na nguvu ya kutosha, watu wengi ujue kwamba mtumishi huyo anafunga funga za kutosha, ana ratiba isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna mambo ambayo nataka ukayashughulikie ili unapofunga funga zako zisiwe bure. Mojawapo ni kutokufunga ukiwalaani watu. Bwana Yesu asifiwe. Usifunge ukiwa unawalaani watu. Ukifunga ukiwa unawalaani watu. Wangapi mmewahi kulala nyumbani peke yenu alafu bahati mbaya ukagundua umeacha mlango wazi? Bwana Yesu asifiwe. Umeona hilo jambo lilivyo la hatari, eh? Na ndani hauna silaha, na eneo unaloishi ni eneo lenye uchawi, ama I mean, lenye wizi labda. Ni eneo ambalo lina wezi sana, alafu ukalala katika hilo eneo pasipo kufunga mlango. Riski ya kuvutia hata watu ambao hawakutaka kuingia ni kubwa, kwa sababu umelala sehemu ambayo umeacha we mwenyewe mlango wazi. Kwa Kwa hiyo unapoacha ule mlango wazi, hata ambao hawakukusudia kuingia kuiba, wanaweza wakajikuta wameingia kukujaribu kukuibia kwa sababu ya mazingira uliowatengenezea. Ndicho kinachotokea ukiachilia laana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachilia laana zisizokuwa na sababu. Laana zinatumika kuwachelewesha watu. Kuna watu mambo yenu ama mambo yetu yalitakiwa yatokee mapema, lakini ni kwa sababu tuliachilia maneno kwa watu, ama sisi wenyewe tuliachiliwa aina fulani ya maneno, yale maneno yakachukua muda mrefu kuwa uprooted. Kwa hiyo unapofunga, funga, lakini usitumie muda kwenye funga kuwalaani watu. Ama usitumie muda wakati wa kufunga. Kitabu cha Yakobo nadhani sura ya 3 inasema chemchemu hiyo hiyo haiwezi kutoa maji safi na maji machafu. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa hicho hicho kinachobariki hakiwezi kutoa laana. Wewe nionyeshe mtu ambaye Petro alimlaani kwenye huduma yake, ama Paulo alimlaani mtu kwenye huduma. Isipokuwa Paulo alikwazwa na watu, nadhani ni Iskanda na Ainea, akasema huyo Iskanda na Ainea ninamkabidhi shetani awafundishe. Kwa hiyo hakuwalaani, lakini aliwakabidhi kwa adui kwa sababu walikaa chini ya Mungu, hawakuona thamani ya Mungu. Hivyo katika hizi funga usitumie nguvu za kufunga kulaani watu, kwa sababu kuna mlango utauacha wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 109. Zaburi ya 109. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 17. Naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema alipendezwa na kulaani na lahana ikampata. Jifunze katika maombi yako ya mfungo, jifunze katika maisha yako ya wokovu. Kama haukupata mandate kutoka kwa Mungu, usiachilie cases. Bwana Yesu asifiwe. Usilaani. Katika funga hizi watu wanatumia atmosphere ya mfungo pia kuwafunga watu, kwamba ninaomba kama ambavyo aliniumiza na Mungu, watu wote wakamuumize katika maisha yake. Kama Mungu hajaridhia laana yako, inafungua mlango wa kiroho wewe kushambuliwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Nasema usifungue milango iliyo unnecessary. Moja ya milango ambayo tunafungua tukiwa tumefunga ni kufunga wakati kuna watu tunachuki nao na tumeapa hatutasema nao. Kufunga ni kutengeneza mazingira ya kiroho ili kitu fulani cha kiroho kiumbike. Ndio maana funga zetu zinaanzaga na vita. Wengi wakati mnajiandaa kufunga kuna upinzani umetokea. Wengine leo hawakupanga kuacha kufunga, lakini ni kwa sababu ya hofu. Hofu imewaambia usifunge. Alipoogopa akashindwa kufunga pasipo kujua. Wengine wamejiaminisha kwamba mimi nafanya kazi sana, nisipofunga natetemeka miguu. Bwana Yesu asifiwe. I say funga kidogo. Kula breakfast nusu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tukiongelea kufunga wanasema hizi habari zipite haraka. Sawa, zinapita haraka, lakini katika kupita hivi hivi uvipate vichache. Kama unakulaga mayai ya kuchemsha mawili asubuhi, kunywa kikombe nusu cha maziwa alafu na yai moja. Na kuja mwishoni unakuja kula saa 12 jioni. Hapo utakuwa umefunga. Kwa hiyo unaweza ukafunga mfungo mwepesi. Mifungo inasababisha Mungu aachilie kitu ambacho angekiachilia miezi mitatu mbele ndani ya wiki 3. Umenielewa? Maana yake ndani ya funga kuna spirit ya kuspeed kitu. You can speed an answer from the realm of the spirit through fasting. Kwa hiyo majibu ambayo yalitakiwa yapatikane ndani ya miezi mitatu, kwa sababu umefunga, yanapatikana ndani ya siku 3 ama ndani ya wiki 3, kwa sababu ulikaa chini katika uwepo, ukakaa ukaomba, na wakati unaomba ukasababisha mbingu zipatna na wewe. Kwa nini mbingu zimepatna na wewe? Kwa sababu umeacha kitu cha kawaida, umeingia katika kitu kisicho cha kawaida. Umeacha ukawaida wa binadamu. Kawaida ya binadamu wote lazima wakae chini wale, lazima wakae chini wanywe, lazima wakae chini wafurahie vitu fulani. Sasa unapofunga unabadilisha aina ya maisha ya ubinadamu wa kawaida kuwa aina ya maisha ya ubinadamu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Maana binadamu wa kawaida lazima ale, hata kama ana fedha. Unajua kukosa kula sio kufunga. Kuna watu wanakosa kula hawajafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mliofuga mbwa, mbwa anakula juu usiku mpaka kesho usiku na ananenepa kweli kweli, si ndivyo?
Sasa kuna watu pia wanakula milo yao ni draft kama hiyo, kwamba anapiga usiku wa leo saa 4 mpaka kesho saa 4. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huko sio kufunga. Kufunga ni kule kwamba unafungua mlango wa kiroho ukifunga mlango wa kimwili. Amina. Kuna mlango wa kimwili unaufunga. Mlango gani? Mlango wa kula ama wa mazoea fulani. God is good. Mhubiri 10 mstari wa 20. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10. Takutoa haraka ili ukafungulie mtu wa Mungu. Fungua kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari ule wa 20. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Usimlaani mfalme na hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Wakwasi maana yake wealthy people. Usiwalaani watu matajiri, usilaani watu waliokutangulia. Wengi tunafunga, lakini kuna viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Labda kiongozi wa nchi umeambiwa funga, tumuombee afe. Hayo maombi ya namna hiyo yanakuwaga maombi batili. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mifungo Mungu mtumishi hapa anakushauri ama Mungu anakutarajia, sio maombi ya vita utakayoomba. Katika funga hatuombi sana maombi ya vita. Katika funga tunaomba maombi ya rehema, tunaomba maombi ya kumkaribia Mungu, tunaomba maombi ya kumfanana Mungu. Funga za vita zinatakiwa ziwe na maelekezo. Ukifunga ukaomba maombi ya vita, usipokuwa umeelekezwa na Mungu, kisasi kinachokuja kukufata kitakuwa juu yako, kwa sababu Mungu hawajibiki sehemu ambapo hakukuagiza. Kama Mungu hakukuagiza kufunga maombi ya vita, kufunga maombi ya vita maana yake nini? Umegundua kwamba kuna mchawi anashindana na huduma yako ama biashara yako. Sasa unafunga siku 3 unapigana naye. Unapofunga Mungu akikuelekeza unamshinda. Ukifunga kama Mungu akukuelekeza unaweza kumshinda, lakini kisasi hutakuwa na defense ya kisasi kwa sababu haukupata maelekezo, hivyo umetumia mafuta ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kila aliyeokoka ana mafuta ya ziada. Kila aliyeokoka ana mafuta ya ziada. Kitu kingine katika funga za siku 21 za kufungua mwaka, nini maana ya hizi funga? Ni kushughulika na msingi wa wokovu wako binafsi. Biblia imeongelea kwamba kuna watu misingi yao imejengwa katika mwamba. Ndio wao unaona katika mitikisiko wanaendelea kuja kanisani, wanaendelea kuomba, wanaendelea kufunga, wanaendelea kutoa zaka. Lakini kuna watu nyumba zao zilijengwa juu ya mchanga. Ni kweli ukimwangalia kanisani anaomba, anatoa zaka, ananena kwa lugha, lakini msingi wake aliujenga katika kuamini kwamba siku zote mambo yatakuwa sawa, hapatatokea mitikisiko. Inapotokea mitikisiko, kwa kuwa nyumba ilijengwa kwenye mchanga, unakuja kushangaa ile nyumba imebebwa na yule Mkristo hayupo tena. Christianity lies on a foundation, a foundation that is built from prayer, fasting and love. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nisikilize mtakatifu, unapokula chakula haukiambii kiende kikatengeneze nutrients ndani yako. Unapokula ndizi, unapokula parachichi, wanasema parachichi linatakatisha ngozi. Unapokula parachichi hauliambii likatakatishe ngozi yako. Unapokula chakula haukiambii kikaende kikatengeneze fats ndani yako. Ndivyo ilivyo unaposoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu hauliambii neno la Mungu likatengeneze ujasiri ndani yako. Lakini hata kama ulielewi, kama ambavyo chakula unaweza usikielewe ukakilia ladha, lakini unapokula kwa sababu ya ladha, Mungu anachokifanya tumboni kupitia chakula ni kuachilia nutrients zitakazosaidia mwili kupata nguvu, mwili kupata afya, kupata uzima na kuendelea kupiga hatua. Ndivyo ilivyo katika neno la Mungu. Neno unaposoma kuna kipindi haulielewi, lakini kile kilicho ndani ya neno kisichoonekana bado kitaingia ndani ya mwili wako, ambacho ni asili ya mbingu ama asili ya Mungu. Kwa hiyo asili ya Mungu iliyo ndani ya Biblia unaipata kupitia kufunga na kulisoma neno la Mungu. Ukifunga usiposoma neno la Mungu na kuomba, ukifunga maana yake umeshinda njaa. Ukifunga usipo meditate umeshinda njaa.
Kwa hiyo ninachokushauri kupitia jina la Yesu, hakikisha unapofunga unasoma neno, maana unapolisoma neno la Mungu mwili wako wa kiroho unanyonya kitu kilicho kwenye neno, hata kama wewe huelewi unachokisoma. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna aina ya msosi wewe mwenyewe unaijua kabisa, uliwahi kuipiga nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hapa kesho ukaanza kula kolekole, yule samaki mzuri, ukaanza kula kamchicha kidogo, katembere hapo, kaugali kidogo, kanyama kambuzi, ukatumia balance diet nzuri. Ndani ya mwezi mmoja mwili wako utatueleza, uta appreciate. Mwili uta appreciate, nywele zita appreciate, ngozi ita appreciate kwa sababu ya kitu kinachoingizwa. Lakini wewe umelia ladha, wewe umelia kupenda. Ndivyo ambavyo ukibadilisha balance diet ya neno la Mungu linaloingia ndani yako, maisha yako yatatueleza. Namna unavyo respond kwa watu itatueleza. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo unaishi itatueleza. Siku hizi 21 ni siku ambazo pia tutashughulika na tabia zetu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kila asubuhi kutumia dakika 30 kujiombea wewe juu ya tabia yako. Usiache dakika 30 kuombea madhabahu unayosali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, vitu vingi ambavyo tumeumbiwa vikubwa tunavyotakiwa kuvipata, sio kama hatuna, vinatutegemea jinsi tulivyo sisi wenyewe. Kwa hiyo tumia dakika 30 kila asubuhi ya hizi funga kuombea juu ya madhabahu ya Yada, lakini tumia dakika 30 kujijenga ndani. Kujijenga ndani maana yake nini? God, I have dormant gifts, I activate them in the mighty name of Jesus. Nina zawadi mfu ndani, nina zawadi zilizolala ndani. Watu wangapi mnajua mna karama za kuponya lakini hamponyi? Mwambie Mungu, nina karama ndani, ninaomba zikaanze kuwa activated by the blood of Jesus. Unaponena kwa lugha una activate spiritual gift. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye karama za rohoni ambaye aneni kwa lugha ni ngumu sana kwake. Mtu mwenye karama za rohoni ambaye haombi katika roho ni ngumu, lakini unaponena unaziactivate karama. Hakikisha unaponena unanena kwa roho kweli wa Mungu, una activate gift ndani. Na hizi gift niliwaambia kwamba mwaka huu ni mwaka ambao Mungu atatusaidia sana. Mungu atatuinua huu mwaka kupitia gift, kupitia talent. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Moja ya vitu Mungu alivyoniambia juu ya huu mwaka ni kwamba anaenda kuinua uchumi wa watu. Nilikuwa naomba usiku saa 10 nikasikia Mungu ananiambia kwamba ninaenda kuinua uchumi wa watu, mtu mmoja mmoja. Ninakwenda kuinua uchumi wa kanisa, ninakwenda kuinua uchumi wa watu wanaonyenyekea. Mungu akitaka kuinua uchumi, nilikwambia siku ya mwaka mpya, atapita kwenye competitive advantage yako. Atapita pale ambapo we ni mzuri. Kama we ni mtumishi, fanya huduma kwa uaminifu. Mungu atashuka kwenye huduma siku usiyomzania. Kama wewe umeitwa kuwa mfanyabiashara, fanya tu biashara mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimsikia mfanyabiashara mmoja ambaye mimi namnukuu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, namnukuu, mimi si mfanyabiashara. Bwana Yesu apewe sifa. Natazamia biashara lakini bado si mfanyabiashara. Namnukuu yule mfanyabiashara alisema hivi, akasema biashara nyingi Dar es Salaam ama duniani zinaongozwa kwa hasara. Sio wote ambao wanafanya biashara wanapata faida, ila ni bora kuwa na biashara kuliko kukaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawaambia watu, hakikisha unafungua biashara unayoiwaza hata kama inaanza na hasara. Run the business in as much as it exists, profit will come there afterwards. Maana yake katika kufanya biashara kutakuwa na money speculation. Bwana Yesu asifiwe. Inflows na outflows. Kutakuwa na inflow na outflow ya cash. Hata kama katika hasara umeanza, Mungu atakapotaka kukubariki akukute kuna kitu unafanya. Utukufu wa Mungu unashukaga tofauti na watu wanavyozania. Utukufu unashuka when you least expect. Wakati hauzanii utashangaa utukufu umeshuka. Kwa hiyo mpo watu hapa ambao labda majirani wana biashara na zina boom kweli, zinafanya kweli vizuri, na wewe ya kwako unaiona inasuasua. Mungu akiahidi atamsaidia mtu kwenye biashara, keep running your business. Keep running your business. Hakikisha tu kuna speculation inaendelea kwenye maisha yako, ili Mungu atakapotaka kukubariki aangalie kwenye hiyo speculation kuna nini, alafu ataachilia baraka ya abundance. Bwana Yesu apewe sifa. Ambao mliwahi kuwa masiara darasani, Bwana Yesu asifiwe, ama mliwahi kuwa na position zozote zile kubwa, mtajua position zinategemea how much active you are.
Jinsi ulivyokuwa active. Ukiacha kuwa active, mwingine akawa active kwa niaba yako, utashangaa kile kibali cha kwako cha activity kinahamia kwake. Ghafla akiongea yeye anapata kibali, ghafla akiongea yeye vitu vinatekelezeka. Na wewe umepumzika miezi mitatu, labda kwa sababu ya hasira ama uchovu, umepumzika, umepumzika, ukirudi unakuta you have to win that favor again. Maana kibali kinafata activity, kibali kinafata utendaji. Utakapotenda kibali kitaambatana na wewe. Kwa hiyo katika hali zote hakikisha hauachi kutenda. Waisraeli walitishiwa vita na majirani zao. Walipotishiwa vita na kina Sanbalati na Tobia, wakati wanajenga ukuta, Biblia inasema mkono mmoja walishika silaha, mkono mmoja wakashika tofali. Walikuwa nusu wanajenga, nusu wameshika silaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu walikuwa wanakaa mlimani wanawatishia. Kwa hiyo wale wanaotisha wakitoka mlimani wakishuka, wanatua tofali wanakwenda kupigana nao. Wakienda mbali wanatua silaha wanaendelea kujenga. Kwa hiyo katika kujenga kwako usiache kushika silaha. Hakikisha unajenga huku umeshika silaha. Kwa wakati unajenga, kuna watu wanatamani pabomoke, kuna watu wanatamani paporomoke. Haujajua there are many people praying against you. God is blessing you regardless. Kwa hiyo wakati unajenga, kuna watu wanawaza vitu vyako vibomoke, vitu vyako vishindikane, ili unabii wao wa kishetani utimie. Usiache kushika silaha, usiache kushika tofali. Ndivyo Mungu alivyokusudia tujenge, na tutajenga mpaka tutafika Mungu alipokusudia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Ukiwa kwenye hizi funga, tumia muda mwingi kuomba Mungu vilivyozuiliwa mwaka uliopita vikapate expression mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Vilivyozuiliwa mwaka uliopita, watakatifu, gift yako ikianza kuwa celebrated na watu wakubwa, utaona furaha yake. Yusuf alitabiri ndoto gerezani, hazikumsaidia, lakini alipomtabiria mfalme, ndoto yake ikabadilisha maisha. Maana yake, in the realm of our gifts we are supposed to be celebrated by kings and nobles. Wakati ninajiandaa ili gift yangu ikawe celebrated na kings na nobles, naendelea kutabiria watu wengine, naendelea kutafsiria ndoto, naendelea kuhudumia, nikiamini there are kings watching somewhere, there are kings that they are on their way to come to this altar. Kwa hiyo usiache mtakatifu kuiombea gift yako, ili baria ambayo shetani ameiweka katikati ya gift yako na kuwa celebrated iondoke. Hiyo baria ikiondoka, utashangaa kitu kidogo Mungu anakuinulia kingdom financiers, watu watakao finance kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Unanielewa? Tusimame mtu wa Mungu. Praise God sehemu yenu.
Unaishi wewe, Baba, mkono wako. Yesu, ewe.
Wako. Unaishi Baba, mkono wako. Hey. Rakate yakataya na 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 Erabasikataya. Yesu, mkono wako. Yesu. Rakasikataya na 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 bosa. Unaishi Baba, mkono. Yeah. Rakasikata. Usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi, usifiwe, lisifiwe linalo zidi yote, asifiwe. Rabasikataya na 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 na. Usifiwe, lisifiwe, linalo zidi ile deni ya dhambi. Asifiwe Baba, usifiwe, usifiwe, lisifiwe, linalozidi hata mauti, linalozidi dhambi, linalozidi, linalozidi. Yeah. Usifiwe, lisifiwe, linalo tunaleta mizigo yetu hapo. Oh, usifiwe, lisifiwe, linalozidi yote. Hata nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinya, say nifanye kama Lord, mold me, unifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe Baba, unifinyange,
Yes.
Wakinitazama Yesu, Yesu, wakinitazama wakuone Babylona mwenendo wangu Bwana, wakinitazama hata utumishi wangu usilete maswali, bali wakakuona wewe Yesu. Yeah. Wakinitazama Yesu, finyanga usemi wangu, wakinitazama wakuone katika usemi wangu, walione jina lako kwenye mawazo yangu, wakuone wewe. Wakinitazama Yesu, finyanga moyo wangu ili nitakachokiongea kifanane na wewe Yesu. Wakinitazama Yesu, Baba, wakinitazama Baba yangu,
Weka mkono wako kifuani, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba rehema yako, neema yako na damu yako kwenye misingi ya maisha yangu, ya huduma yangu, ya karia yangu. E Bwana Yesu, ninaomba damu yako kwenye misingi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako kwa ajili ya misingi yetu Bwana. Ulisema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Yamkini misingi Bwana imeharibika na sasa mwenye haki anateseka. Tunakuja mbele zetu, mbele yako Bwana, tunaleta misingi ya huduma yetu, misingi ya maisha yetu, misingi ya nchi yetu ya Tanzania Bwana. Reposika na mando rebosata ripasata rabakoria mando rebosika. Tunaomba damu yako Yesu kwenye misingi, tunaomba damu yako Yesu kwenye misingi, tunaomba damu yako Yesu kwenye uwanja utakaoenda kutupa. Tunaita damu yako kwenye huo uwanja kwa jina la Yesu, ukawe ni malango ya mbingu Bwana, malaika zako akapande na kushuka. Riposika ramando robokoria indorobosatarabakoria sika indarabasatarabakoria sika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ripasandarabakoria saka indarabasatarabakoria sika indarabasatarabakoria sandarabasika indarabasatarabakoria indarabasatarabakoria sika, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Karamasataramanda kandarabasatarabakoria indarabasatarabakoria sika ondarabasatarabakoria mandarabasata indarabasatarabakoria sika, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana. Indarabasatarabakoria, tunatengeneza misingi, misingi iliyo imara, misingi iliyo imara Bwana. Karamasataramanda kandarabasataramanda kandarabakoria mandarabasata indarabasatarabakoria indarabasatarabakoria manda indarabasatarabakoria manda.